Mtazamaji, na sasa tuelekee hadi katikati mwa jiji ambapo muungano wa maafisa wa kliniki unaongoza maandamano ya maafisa hao. Naarifiwa kwamba mwanahabari mwenzangu Mark Namaso anafuatilia maandamano haya, na sasa moja kwa moja tuelekee huko.
Naam, Wakesho, naarifiwa kwamba muungano wa matabibu nchini Kenya Union of Clinical Officers ulitangaza ama ulitoa ilani ya kuanza mgomo tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka huu, na sasa wamefika katika bustani ya Uhuru Park, na ukitazama tu hapa nyuma yangu unaweza ona kwamba kuna kundi lao ambalo wanaanza kupasha misuli maandamano ya leo. Wanasema wanataka kuelekea katika eneo ama jumba la Afya House ili kuweza kushinikiza serikali kuwasikiza na kujaribu kushughulikia matakwa yao. Lakini hapa, hebu tujiunge na mwenyekiti wa muungano huu atueleze ni masuala yapi ambayo wanaona kwamba wamefinywa na serikali inapaswa kuyashughulikia. Hebu tueleze unaitwa nani na masuala yapi mnafuatilia?
Majina yangu ni Peterson Wachira. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha utetezi cha Kenya Union of Clinical Officers. Leo tuko hapa ndio kuanzisha mgomo, ile tunasema ni kulaunch strike. Na leo tuko hapa ili tuweze kujipanga sawa sawa. Kuanzia Jumatatu ijayo tutaanza kutembelea maofisi za umma tukipeleka petitions kama ambavyo imeandikwa katika katiba yetu, chapter 36 na 37. Sisi hatuko hapa kwa sababu tungetaka kuona Wakenya wakiumia, na ni kwa sababu sisi pia ni Wakenya ambao pia tunapata zile services ambazo sisi tunaofa. Lakini sasa imefikia pahali imekuwa waajili wetu wamekataa kutimiza, wamekataa kuweza kutusikiza na kunegotiate. Hata baada ya sisi kwenda kujaribu kutafuta njia badala zenye zingeweza kusuluhisha huu mgomo, wamekataa kabisa.
Tumearifiwa kwamba sio tu matabibu ambao wamesajiliwa na serikali wanafanya kazi katika vituo vya afya vya serikali, lakini pia kunao matabibu ambao bado ni wanafunzi.
Sio wanafunzi kabisa. Sisi tunawaita interns. Interns ni mtu ambaye amehitimu, amepata certificate yake, ameenda shule akamaliza akapata certificate yake. Sasa kulingana na sheria kuna ile mwaka mmoja ambayo ni lazima akaweza kwenda kuhudumia Wakenya, ndio tuone kweli anaweza kuhudumia Wakenya peke yake vizuri. Alafu ndio sasa ikionekana anaweza akahudumia Wakenya vizuri, ndio anapewa ile license kuweza kuhudumu. Wakifanya kwa hiyo mwaka mmoja, wengine wote kwa Wizara ya Afya wanaweza kulipwa, lakini sasa hawa wetu hawajakuwa wakilipwa. Na tunajua kuna mpangilio ambao umetolewa na rais ambao ni wa youth empowerment, ambao unasema kwamba interns waweze kulipwa. Sasa wanajaribu kutueleza kwamba watalipa interns wale wengine wetu ambao wamekuwa wakiendelea na internship hawataweza kuwalipa. Sasa hiyo ndio pia tunaweza tukakataa.
Na mpango wa leo mnatoka hapa mnaenda wapi na wapi? Kwa sababu umesema kwamba mtakuwa mkipeleka hoja kwenye afisi za serikali.
Leo tunaanzia hapa, tukijipanga sawa sawa, tutaenda kwa Wizara ya Afya. Alafu sasa tutaanza kupeleka petitions. Tutapeleka kwa Parliament, lakini hiyo tutafanya Jumatatu. Tutapeleka kwa Public Service Commission na tutapeleka kwa Council of Governors.
Tukiangalia idadi ya matabibu nchini Kenya, mko kama wangapi hivi na mnatarajia kwamba kama mmeanza mgomo mambo yatakwenda vipi?
Sisi tuko matabibu karibu 8,000 nchini, na sisi ndio ambayo tumeweza kushikilia hii wanaita Universal Health Coverage. Sisi ndio tunapatikana mahospitalini kwanza ukikuja hospitali, na hiyo inamaanisha popote uendapo hospitali ya serikali, sisi ndio unapata mwanzo. Sisi tunaweza tukaona wagonjwa kiwango cha asilimia 90, 90% of Kenyans wanapitia kwa mikono yetu. Pia tukiangalia theaters ambao kwa watu wanaopata upasuaji kama anesthetist, wale watu wanaweza wakalalisha watu ndio wakaweza kufanyiwa upasuaji.
Sisi tuko na asilimia 98, 98%, na vile tunavyoongea sasa, hakuna theater ambayo inaweza kufanya nchini kwa sababu watu wetu wameweza wakaondoa services zao sababu waajili wetu wamekataa kutusikiza, hata badala ya sisi kujaribu lolote. Na nakwambia Namaswa, tumejaribu lolote. Tumeweza tukaenda kwa Ministry ya Labor, tukajaribu tukaongea na wao, tukaenda conciliation ambayo ilikuwa inasimamiwa na waziri mwenyewe Bwana Ukur Yatani, wakakataa. Tumeweza tukaenda seneti, wakaweza kuketi, tukawa na kikao na wao, bado wamekataa. Sasa imefikia ni pale ambapo sheria inasema alternative dispute resolution mechanism zote zimeshindikana. Sasa imekuwa sisi hatuna jawabu lingine, inabidi tuweze kufikia hapa. Labda nitampa katibu wangu, katibu mkuu, aweze pia akaeleza.
Sio mara ya kwanza mmekuwa mkiandamana ama mkienda kwenye mgomo. Kumaanisha, je, hili linamaanisha kwamba kila wakati mtakuwa mkigoma?
Nafikiri nataka kusema kwamba mimi ndiye katibu mkuu, kwa jina naitwa George Gibore. Sisi hatusherehekei kwenda kwenye mgomo, ila tunasukumwa na tumesema kwamba vile ambavyo chama nameweza kusema yale maneno matakwa ambayo tunayahitaji kwa leo ni yale ambayo tulikubaliana mwaka wa 2017 kwamba hii ndio itakayotekelezwa kwa muda fulani, na lile ambalo lilikuwa litekelezwa kwa muda mrefu ilikuwa inachukua siku 90, hiyo ni miezi 3, haijaweza kutekelezwa. Kwa mfano yale maneno ambayo tumeweza kusema hapa, yale ambayo ni ya interns, miaka 4 tumekuwa tukipata, kwa miongo ya miaka 4 tumepata hela za kulipa interns, lakini serikali kuu kupitia kwa wizara ya afya hawajaweza kulipa. Wanasema kwamba hakuna policy. Na hii policy ambayo tunasema ni kwamba wengine wapo wanalipa, wanatumia policy gani? Hii ndio discrimination ile tunasema kwamba it must stop. We are all Kenyan, we pay taxes equally. Yeah.
Thank you. Thank you very much.
Na kwa hivyo ninasema kwamba mgomo ambaye tuna ulaunch leo tumesema tunahudumia watu kwa ile ambaye ni emergencies. On Monday tunasimamisha kila kitu. Tutakuwa hapa na mgomo mkubwa, ile ambayo tunataka kusema kwamba lazima tusikizwe, kwa sababu sisi matakwa yetu kama Wakenya hatuwezi kuwa treated kama secondary citizen in this country.
Shukran sana. Naam, kwa sasa ni mgomo ama maandamano sasa yanaendelea kupamba moto, na hivi sasa tunatarajia wakitoka hapa wafululize hadi maeneo ya jumba la afya ambapo watakuwa wakifikisha hoja zao mbele ya maafisa wa wizara ya afya. Kwako studio.
Naam, shukran sana Mark Namaswa. Bila shaka hao ni matabibu, mtazamaji, ambao wako katika bustani ya Uhuru wakisema kwamba sasa wamezindua rasmi mgomo ambao unatazamiwa kuanza kufuatia kutotekelezwa kwa baadhi ya matakwa yao.